Hii ni SOKA NOTEBOOK ya Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Leo tuko maeneo ya Gongo la Mboto, tumekuja kuzungumza na wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Mambo vipi?
Mambo safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum.
Wewe hapa Tanzania ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa timu ya Simba.
Kwa nini umeamua kushabikia Simba?
Naamua kuishabikia Simba kulingana naipenda na jinsi Simba inavyocheza inanifurahisha.
Mwenendo wa Simba unauonaje?
Mwenendo wa Simba sio mbaya kulingana jinsi ligi inavyoenda na ligi ya mwaka huu inavyoonekana ni ngumu. Kwa hiyo inabidi Simba tujipange kisawasawa, na kwa sasa hivi kocha tumemleta mpya, inabidi sasa sisi kama mashabiki wa Simba tuweze tufanye uvumilivu. Tumvumilie kocha amekuja na imani atatuletea mambo mazuri na tutafurahi wana Simba.
Mimi naamua kushabikia Simba kwa sababu kwanza mimi ni mkongwe wa Simba. Kuanzia Simba ianze kina Martin Kikwa, mimi nilikuwa mpenzi wa Simba. Sasa najua Simba hata ibolonge huku na huku, lakini itakuja kufanya mambo mazuri tu, ili ya watu wenyewe wasife moyo, washabiki wote wa Simba, kwa sababu hii inakuja kama hali ya upepo, sio kwenye Yanga wala sio kwenye Simba. Sasa kwa hivyo tuwe na moyo hivyo hivyo tu, na wasikate tamaa washabiki wa Simba, kwa sababu wasikate tamaa washabiki wa Simba, kwa sababu Simba kama Simba, unajua maana ya Simba. Simba ni mnyama akitoka porini unamuona ameinama hivi, lakini tokeo atakalolitoa wewe hutaamini kwa macho yako. Sasa kwa hivyo hata Yanga ilikwenda ilikwenda ilikwenda, mwisho ikabolonga, ikaajiri wachezaji wazuri na akilipaji mwalipe, walipwe mshahara mzuri. Akishalipa mtu mshahara mzuri, mtu atajituma. Lakini ukiwa ukimbania alafu huku una yani, kwa ujumla usikate tamaa, ila waangalie wachezaji.
Uendeshaji wao wa timu, mambo yao sio wetu Babla, mwekezaji wetu Mohamed Dewji, yani wote mimi wananivutia. Wachezaji wetu wote kwa ujumla wananivutia. Na Simba haijalegalega. Wachezaji wetu wamechoka, wamepambana kwa muda mrefu, miaka 4 wanapambania utopolo. Sio kwa jeuri ipi, kwa mpira. Yaani juu ya fitina na figisu zote wanazotufanyia sisi tunachukua kombe kama kawaida.
Simba nimeamua kuishabikia kwa sababu ni timu bora, kwanza ni ya kibingwa na tunaweza tukajiita mabingwa wa nchi by the way, lakini pia uongozi wake the way ulivyokaa na hata wachezaji, maana kuna mastaa wengi sana Simba. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kikanipelekea mimi kuipenda Simba, na nahisi kila mtu ana choice yake, ana kitu anakipenda kuliko kitu kingine. Kwa hiyo mimi mwenyewe naipenda Simba kuliko kitu kingine, na hata ikitokea siku tumefungwa na Yanga huwa anachafukwa sana na vurugwa.
Mimi mwaka 1989 kakangu alinichukua kutoka nyumbani nikaja Dar es Salaam. Saa ila kwenda nao uwanjani mara kwa mara ndio kitu kilichonifanya mimi nipende Simba. Na yeye alikuwa ni mshabiki wa Simba. Iko vizuri tu yani, sababu hatujapoteza, na hata kama ni kulima huwezi ukawa mnapata kila mwaka jinsi ilivyo magunia 50 50, lazima utapata mtihani. Lakini na sisi Simba tuko vizuri tofauti na watu wengine yani. Kombe hili tutalichukua, halina shida yoyote yani. Tunasubiri tu tarehe ifike, mambo yaende vizuri yani. Mimi si cha ziada isipokuwa tu hao ambao wanaosema kwamba Simba huko vizuri ni mawazo yao, kwa sababu wana hamu na wao wapate ile kombe, kwa sababu wana miaka 4, mtoto anaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka anafanya mtihani. Ni muda mrefu. Hata kama mtoto kumzaa miaka 4 unamtuma dukani, na wao wana hamu, wana shauku. Lakini tuachie Mungu, kwa sababu mpira huu unadunda. Na kama ni mwanamichezo kuna matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kushinda, kuna kufungwa. Sisi kama Simba yote atakayotokea tutarizikana na timu yetu yani.
Haya, asante.
Asante sana.